Sisi ni wakulima, lakini sisi wakulima bado tuna kero sana. Nakumbuka wakati wako kwenye ziara ya kuelimisha mfumo wa stakabadhi ghala, tuliwaagiza sisi wakulima kwamba jamani, kwa msimu unaokuja tunaomba tilipu hii mtuondolee nini, mtuondolee sikirini, waje moja kwa moja mabosi.
Sikirini ndo nini?
Kuna sikirini ilikuwepo ukutani tu inakuwepo kama hapo, wanasema bei shilingi 2500. Hatujamuona hata kuzungumza naye,
Sawa. Ehe.
hatujamuona kuongea naye pale bosi, tunaona tu ni maandishi 2500. Sasa hapa imekuweje? Kwa ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kwa kweli wakulima hatujui chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu mheshimiwa wa mkoa, kwa msimu unaokuja hiyo sikirini hiyo hatuitaki ikae ndani, ila tunataka mkulima na huyu anayenunua ufuta ndio tuongee naye ana kwa ana. Kama tunashindana naye arudi, kama atakuja mwingine basi naye, kama tutakubaliana naye tukaliziana tutauza. Kwa ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, swali langu mimi ndio linaishia hapo. Asante sana.
Aya, asante sana. Sikirini oye! Kwenye hoja ya sikirini, bila shaka ndugu yangu alikuwa anazungumzia mfumo wa stakabadhi za ghala, si ndio? Yeye anasema wale matajiri waje, wakulima mkae nao, mzungumze nao, mjadiliane nao kuhusiana na bei. Si tumeelewana? Sasa ndugu zangu, lengo la kuweka ile sikirini ni kuweza kunufaika na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Si tunaelewana? Mfumo wa wafanyabiashara wa mazao kuonana nao, tafsiri yake mnasema turudi kule tulikokuwa mwanzo, wa hawa watu ambao wanapita kulangua mazao ndio tuwaache wanafanya nini? Wananunua. Si mnanielewa ndugu zangu? Yaani mnataka turudi kule tulikotokea. Lakini mpaka sasa ingawa tunapiga vita sana, lakini bado kuna watu ambao wanajificha ficha huko wanafanya nini? Wananunua bado. Kwa sababu kuna mazingira mwananchi unakuta na kidebe chake kimoja, anataka hela ya matumizi ya haraka haraka, anamtafuta mtu wa kumuuzia. Sasa kwa kuzingatia mazingira ya namna hiyo, viongozi wakati mwingine wamekuwa kidogo wanaacha, lakini wale wanaonunua wakishamaliza kununua lazima mzigo upite kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini ukiangalia bei ambayo wananunulia huko mtaani na bei ya mfumo wa stakabadhi za ghala ni bei mbili tofauti. Wanaonunua huko mtaani huko kwenye madebe wananunua debe shilingi ngapi? 25. Tumepigia hesabu hapa, ilikuwa kule? Ilikuwa hapa hapa, tukapata shilingi ngapi? Si 1700. Kwenye mfumo shilingi ngapi? Si 2400. Sasa serikali ikaleta mfumo, lengo ni kumlinda mkulima, kwa sababu wale ambao wananunua kwenye madebe wakitoka kununua wanaenda kuuza kwa wafanyabiashara wakubwa kwa bei iliyokuwa juu. Sasa ile bei ya juu mkulima watotoe haipati. Sasa serikali ikarahisisha kuhakikisha kwamba inamkutanisha mkulima watotoe na mfanyabiashara mkubwa aliyoko ndani ya nchi na aliyoko nje ya nchi, ili ile bei ya kubwa kabisa ya mwisho ndiyo mkulima watotoe anufaike nayo, isiende kwa watu wengine wa katikati hapa. Ndicho kinachofanyika kupitia sikirini. Leo hii ukisema hao wafanyabiashara waje mzungumze nao ana kwa ana, hao wafanyabiashara hawanunui ufuta Totoe peke yake, wananunua Totoe, wananunua Momba, wananunua Mtwara, wananunua Lindi, wananunua karibia mikoa 6-7. Ataweza kuzunguka kote kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wakulima? Haiwezekani. Lakini wako wafanyabiashara wengine wako mpaka nje ya nchi, wananunua ufuta hapa Totoe wakiwa huko huko nje ya nchi.
Ni nini kinachorahisisha wewe mkulima wa Totoe ufanye biashara na mfanyabiashara aliyoko Dar es Salaam? Ni nini kinachokusaidia wewe mkulima wa Totoe ufanye na biashara na mfanyabiashara aliyoko Kenya? Uuze mazao yako hapa Totoe, huko hapa Totoe umekunja nne unakunywa maji tu, lakini mfanyabiashara aliyoko Afrika Kusini anaweza kununua mazao yako hapa Totoe. Ni nini kinachosaidia? Ni sikirini. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo sikirini inatusaidia sisi wakulima kuuza mazao yetu kwa wafanyabiashara hao wakubwa kwa bei ile ya mwisho ambayo ndiyo bei kubwa kwa wakati huo kulingana na soko la dunia. Siku ukisema uondoe sikirini, tutawaona hawa walanguzi wanapita kuzunguka mitaani, watawalangua wakulima. Sisi kama serikali hatuko tayari kuona mkulima ananyonywa, anakandamizwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kuwapa ufafanuzi wa jambo hili. Inaonekana tu kuna changamoto kidogo za uelewa, lakini huku kupanda kwa bei na kushuka kwa bei ndio kunaleta changamoto. Lakini hata kupitia hiyo sikirini, mkiangalia pale mkulima, ukiona bei ile iliyoonyeshwa kwenye sikirini ni ndogo, mna haki ya kukataa kutouza. Si ndio jambo ambalo mmekuwa mkifanya? Kwa sababu ya baada ya bei ya kwenye sikirini kuoneshwa, mnaulizwa mmekubali kuuza mazao yenu kupitia chama cha ushirika? Mnaweza mkasema hatukubali, mnada utarudiwa tena, kwa sababu ndio taratibu unaofanyika. Lengo ni kuwasaidia ninyi wakulima ili muweze kupata bei iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe kwamba jambo hili ni jambo bora na lina manufaa kwetu sisi sote wakulima. Kazi inayofanywa serikali ni kusimamia tu kuhakikisha kwamba bei kule inapokuwa mzuri na mkulima wa Totoe apate bei mzuri. Bei ikishuka, basi mkulima wa Totoe asiharibikiwe sana, apate angalau ile bei, angalau 70% ya bei ya nini, ya soko. Sikirini oye! Sikirini oye!